Saa 8 mchana katika soko la Kaburengu, mauti ya kabisha hodi. Gari hili la uchukuzi wa umma la Western Shuttle na lori hili la kubeba mchanga lililokuwa likielekea Eldoret yakasababisha ajali. Matokeo yakawa vifo vya watu 7, akiwemo dereva wa lori hilo, akina mama wachuuzi sokoni humo na wahudumu wa bodaboda.
Sasa kuangalia ndio tupige nduru huko chini. Kitambo hiyo gari imeshafika huko, kitambo imefweka watu huko.
Hapa iliruka tu ikakuja na haikuwa na dereva ndani. Sasa kwenda hapa tumepata watu wamekufa, wengine wamevunjika miguu.
Namba moja akakuja akanisaidia, akatoa gumboot, akagundua kumbe mguu ilikuwa tayari imeshafunjika vipande vipande. Ndio akatutoa hapo akatuleta mahali hapa.
Watu wengine 14 wakajeruhiwa vibaya, wawili wakiwa katika hali mahututi na kupelekwa katika hospitali ya kaunti mjini Webuye. Kadhalika wafu wakapelekwa katika makafani ya hospitali hiyo. Daktari Simon Kisaka anasema kwamba majeruhi wanahudumiwa kwa dharura kwa minajili ya kuokoa maisha.
Two are critical and they are still in theater as we talk.
OCPD wa Kakamega James Ngetich amewarai madereva kuwa waangalifu wanapokaribia eneo hilo ambalo sasa ni hatari.
Hii barabara ni barabara ambayo iko na magari mingi sana, na mtajua kwamba hii ndio barabara ambayo inaelekea Uganda ikitoka Nairobi Mombasa.
Wenyeji wa eneo hili nao hawakusita, waliandamana kuishinikiza serikali kuhakikisha kwamba magari yenye hitilafu hayaruhusiwi barabarani. Steve Shitera, runinga ya Citizen.